Na mtazamaji, tukisonga mbele ni kwamba Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka imekutana na baadhi ya wagombeaji katika eneo la Msambweni, huku swala la wagombea hawa kufuata sheria za uchaguzi ikitiliwa mkazo ili kuzuia utovu wa usalama kabla na baada ya uchaguzi.
Kampeni zinaisha tarehe 6 na tunajua kwamba ikifika tarehe 6 basi waweze kuweka kikomo cha kampeni zao, na hatutaruhusu mtu yote kufanya kampeni nje ya muda huu ambao umewekwa na kisheria. Na tumeweza kuelezea kwamba sisi kama tume tumejitayarisha vilivyo kuhakikisha kwamba uchaguzi huu umeweza kuendeshwa katika njia huru, haki.
Tuko na maofisa wa kutosha, na kwa hivyo tunataka kila mtu aweze kujitokeza siku hiyo bila kuogopa kwenda kupiga kura kwa yule mtu ambaye ameamua kumpigia. Alafu tupige hiyo kura kwa amani na turudi nyumbani tungojee results.
Nina hakika ya kwamba uchaguzi wa Msambweni utakuwa salama, hakutakuwa na shida, na pia tuwaomba watu wajitokeze kwa wingi ili tuweze kumchagua mgombea ambao tunampenda, na tukumbuke ya kwamba tusipopiga kura tutawacha wale ambao hawafai waingie.
Nchi yetu hii ambayo tunaishi ya Kenya tuipatie heshima kwa njia ya kufuata sheria na kwa njia ya kufanya uchaguzi wa huru na haki. Na yule tukimaliza uchaguzi watu warudi nyumbani, watu waende watulie, wangoje matangazo itoke kwa IEBC.
Tumeridhishwa kabisa, maswali yetu yote yamejibiwa vizuri na RO wetu Bwana Omara, so we are happy, tuko set kwa tarehe 9.
Na tunaomba Mungu jinsi wameongea iwe ndio hivyo, kwa sababu huko nyuma kumekuwa na changamoto nyingi miaka iliyopita kwa sababu ya masuala ambayo yanaendelea behind the scenes.
So tunaamini ya kwamba hivyo hivyo kwa uongozi wa Kenya, wanawake tuko kibao mbele na tunaenda kuchukua uongozi.
Kama kuna kasoro yoyote tunasema sivyo.